Si ajabu tumekutenda dhambi kwa kuwaza kwetu, kufikiria kwetu, kutazama kwetu na hata kutembea kwetu. Baba, tunaomba msamaha. Tunasema asante Mungu kwa sababu sikio lako si zito ukapate kushindwa hata kule kuomba kwetu kwa msamaha. Tunasema asante kwa msamaha huu. Baba, kipindi hiki na wakati huku tunaomba utulivu. Tunaomba damu iliyokamwagika pale msalabani itufurikishe katika miili yetu, na tukawe wasikivu kutoka katika neno litakalotolewa na mtumishi wako na mjoli wako. Baba, kwa kipindi hiki ninamweka mikononi mwako mtoto wako ambaye kwa siku hii ya leo ndiye atakayetoa ujumbe kwako kupitia katika kinywa chake, ili jumbe hiyo tukaipate sisi tulioko katika hili hekalu. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni. Tunaomba Baba ukatuondolee mawazo machafu, minong'ono ya ajabu, kusema ovyo, ili Mungu wa mbinguni tukatege sikio letu tukapate kukusikia wewe. Tunaamini Mungu wa mbinguni utatenda kulingana na kuomba kwetu. Ni katika Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona kama watu wananipooza kweli kwa sababu ya hali ya hewa. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana siku ya leo amenipatia nafasi nyingine tena ya kuweza kusimama mbele zenu na mbele yake kwa ajili ya kuleta neno la uzima. Kabla sijaleta neno la uzima, nieleze tangazo moja ambalo baba mchungaji ameniambia niwaambie, hasa juu ya kana katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya pili mstari wa 9 mpaka ule wa 10 nitasoma. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa mkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia juu ya Mungu anapolitazama kanisa lake, yaani sisi wa Kristo tuliomwamini Yesu Kristo, anatutazama kama watu wake, lakini pia ni taifa lake teule, ni kuhani wa kifalme. Sasa katika kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Petro kimeandikwa na Mtume Petro kati ya mwaka wa 60 hadi 65 BK. Na kusudi la kuandika barua hii ilikuwa ni kwa ajili ya Wakristo waliokuwa wametawanyika. Wakristo hao walikuwa wanapitia katika mateso mengi, na anawatia moyo yeye akiwa ni miongoni mwa watu ambao walipitia mateso. Tunajua wale wanaosoma historia ya kanisa wanaelewa Petro alikuwa alipitia mateso mengi wakati wa utawala wa Nero, na baadaye alikufa kifo cha kutundikwa msalabani, kichwa kikiwa chini. Yeye alikataa kutundikwa kama Bwana wetu Yesu Kristo. Na sasa Petro anajaribu kuwatia moyo ili ya kwamba kwa sababu yeye aliyajua mateso, wazidi kuwa imara katika.
Kristo. Bwana asifiwe sana. Na moja ya mistari muhimu katika kitabu hiki ni huu mstari wa 9 ambao tumesoma. Bwana Yesu asifiwe. Labda niseme tu kwa uchache juu ya ukuhani na ufalme. Katika Agano la Kale Mungu alikusudia watu wa taifa la Israeli lilikuwa ndio taifa lake Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio aliyowapa ukuhani wa kifalme. Na walipata ukuhani wa kifalme kwa kipindi hicho, makuhani walioshwa kwa maji na baadaye walipakwa mafuta kama ishara ya kwamba ni watiwa mafuta wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu taifa hili walimkataa Mungu, Mungu kwa njia ya kifo chake Yesu Kristo msalabani akatununua sisi watu wa mataifa ambao hatukupata rehema mbele za Bwana kuwa taifa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unafahamu wewe ni taifa la Mungu. Unajua ni rahisi sana kwenda kanisani na kwenda kuabudu kwenye ibada, kwa sababu ndani ya kanisa kuna vitu vingi vizuri. Yes, ukifiwa utafarijiwa, utatolewa michango, utafanyaje? Ukifiwa atakuja kuzika. Lakini ajenda kubwa ya kwamba kwa nini tunakutana ni kwa sababu sisi ni wateule wa Mungu, sisi ni taifa la Mungu, sisi ni watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa sababu sisi ni watakatifu wa Mungu, haijalishi tunapita kwenye majaribu kiasi gani. Kuna watu wengi leo hawaji kanisani kwa sababu wanapitia majaribu, si ndio? Kuna watu hawawezi kumwabudu Mungu kwa sababu wanapitia majaribu, wanaumia, wanaumizwa, hawapati nafasi ya ngoja niwaambie, majaribu na maumivu ni sehemu kabisa ya maisha ya mtu aliyemwamini Yesu Kristo. Na huwezi ukaishi maisha ambayo ukasema ni tambarare, utapita tambarare. No, ni sehemu ya majaribu, ni sehemu ya maisha ya nani? Ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mtume Petro anawaandikia, anawaambia ya kwamba wao, maana yake anataka waone tofauti yao, kwa sababu wamemwamini Yesu Kristo, wamekuwa taifa takatifu la Mungu, watu wa miliki ya Mungu. Maana yake ni kwamba wanatawaliwa, wako chini ya utawala wa Mungu. Kwa hiyo wao sio waamuzi wa maisha yao, Mungu anayewatawala ndiyo mwamuzi wa maisha yao. Na kwa sababu hiyo hatuwezi kuogopa. Kwa sababu gani? Tunalindwa na yule ambaye anatutawala. Na unaweza ukaona system za dunia. Nilishangaa, mkuu wa majeshi naye analindwa. Bwana asifiwe. Ana walinzi wake. Mkuu wa polisi naye ana walinzi wake. Huyu ni polisi aliye qualify, lakini ana walinzi wake. Sisi tunalindwa na nguvu za Mungu. Sisi tunalindwa na nguvu za Mungu. Kwa nini? Ni watu wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo anawaambia watie moyo kwa sababu ya majaribu waliokuwa wanapitia, ya kwamba wao ni taifa la nani? La Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka utaona jinsi ambavyo hawa Mungu alikusudia kwa taifa lake Israeli. Akawaambia baada tu ya kutoka Misri, anawaambia mmeona.
Kweli kweli. Soma Mwanzo sura ya 19 mstari wa 5 na wa 6. Anazungumza nao kama taifa lake, lakini walimkataa Mungu akamtuma mwanawe Yesu Kristo akatununua sisi watu wa kabila zote, bila kujali kabila lako ni ndogo, halitambuliki. Maadamu unamwamini Yesu Kristo, wewe ni taifa la Mungu takatifu, bila kujali. Funuo sura
Funuo sura ya 5 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Mstari wa 9 na wa 10.
Okay. Tanzania mstari wa 9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe.
Ndio. Kule mbinguni wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wanaimba wimbo mpya wakimsifu Mungu, wakimwambia Bwana, huyu Yesu Kristo anastahili kukitwaa nini kitabu, kwa sababu alichinjwa, alikufa kifo kwa ajili ya kutununua. Ngoja niwaambie, sababu nafikiri mtakubaliana na mimi, thamani ya kitu ni kwa sababu ya ile bei ulionunulia hicho kitu. Kweli si kweli? Wamama akisuka nywele za 100,000, ikinyesha mvua na anaweka nailoni, yuko tayari kulowana mwili wote, lakini nywele zisilowane. Kwa sababu gani? Ya thamani, si ndio? Mimi na saa yangu hapa ni ya thamani, najua bei yake. Nilisahau mahali nirudi, nakimbia sana. Kwa nini? Kwa sababu ya ile bei, sio kwa sababu saa, ni ile bei. Thamani ya Mkristo inatokana na kile kilichomfanya aitwe Mkristo. Yaani kifo cha Yesu msalabani, alikufa akamwaga damu. Ile damu ya Yesu ni ya thamani mno kuliko damu ya kitu chochote. Sijui kama tunafahamu thamani ya damu ya Yesu. Ngoja niwaambie, kibiolojia mtoto anarithi damu kutoka kwa baba yake, si ndio? Halo? Naomba tukubaliane. Najua wamama wanaweza wasikubali kwa sababu tunaishi wakati wa 50-50. Lakini ukweli wa Mungu utabaki hapo hapo. Damu ya mtoto ni ya baba yake, si ndio? Wana biolojia hampo? Haya, mtaenda mkasome kwa nini mtoto anapimwa DNA. Sasa damu ya Yesu Kristo ni ya thamani kwa sababu haitokani na damu ya mwanadamu. Mimba yake ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hiyo inaipa damu ya Yesu Kristo kuwa ya thamani kuliko kitu chochote. Hello? Ndio maana unamtumikia Mungu kwa sababu wewe ni wa thamani. Na hiyo thamani ulionayo ni kwa sababu ulinunuliwa kwa kitu ambacho sio cha, kwa kitu cha gharama, kwa kitu cha thamani. Petro sura ya 2 mstari wa kumi na, ya kwanza mstari wa 18 anasema, nanyi mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, fedha au dhahabu. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo hatuwezi tukailinganisha na fedha na dhahabu. Kwa nini? Fedha inaweza ikashuka thamani. Sijui kama mnaelewa. Mwaka jana, mwaka juzi, mwaka 2018 mchele ulikuwa unauzwa shilingi 5,000, shilingi 500 kilo ya mchele, si ndio? Mwaka huu unauzwa 2,000 mpaka 16,000. Kwa nini? Wanauchumi wanakuambia thamani ya fedha imefanyaje, imesheki. Ukienda Kongo kuna mwaka walikuwa wananunua mkate shilingi 300,000 ya Kongo kwa sababu thamani yake ilikuwa chini. Maana yake fedha inaweza ikashuka thamani, lakini damu ya Yesu Kristo haiwezi ikashuka thamani. Ndio maana Petro anawaambia, nanyi mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Natamani kanisa la Mungu linapotembea lijue, Mkristo anapoishi ajue ya kwamba yeye ni wa thamani mno machoni pa Bwana, na thamani yake haitokani kwa sababu yeye ni mnene au yeye ni mwembamba au yeye anahubiri sana au yeye anaimba sana. Inatokana kwa sababu Yesu Kristo alimwaga damu yake kwa ajili ya kumnunua. Hiyo tu, hiyo tu. Ninajua sasa hivi watu wanajaribu kuilinganisha damu ya Yesu na mafuta ya upako. Damu ya Yesu wanajaribu kuigrade na mchanga wa upako. No. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi ni wa thamani kwa sababu ya kile ambacho kimetufanya tuitwe Wakristo. Tulikuwa huko gizani, tulikuwa huko, Yesu akatununua kwa ajili yetu, akatufanya kuwa ukuhani wa ufalme. Na anasema nao wanamiliki juu ya nchi. Wewe ni mmiliki. Ukielewa hiyo tu. Nilisikia mtu mmoja anamwambia, unajua una tatizo lako, unatakiwa ulete sadaka ya ukombozi. Mimi kwangu nikisikia mtu anasema hiyo ni foolishness, kwa sababu hakuna sadaka nyingine ya ukombozi kuliko damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hiyo tu ilimwagika kwa mara moja, ikatukomboa, ikatutoa kwenye nguvu za giza. Tatizo inawezekana ni kuijua thamani yako. Kama unaijua thamani yako, huwezi ukatishwa na maneno ya wanadamu. Kwa hiyo alitununua. Maana yake nini? Watu wote wa mataifa baada ya Yesu Kristo kufa msalabani, akawapa nafasi ya kuingia katika ufalme wake, ya kuwafanya kuwa watoto wa ufalme, ya kuwafanya kuwa makuhani. Ndiyo. Si kama unajua wewe ni kuhani. Na wahubiri wenzangu wengi hawawezi kukubaliana nami hili, kwa sababu wanatafuta ukuhani wa mtu mmoja kanisani, tuwe na kuhani mmoja. No, sio kipindi cha Agano Jipya. Yesu alipokufa msalabani alitufanya sisi sote kuwa makuhani, na tunamiliki juu ya nchi, na tuna uwezo wa kuomba kwa ajili yetu, tuna uwezo wa kuomba kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu Yesu amekufa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nione jambo lingine. Sasa Yesu alipokufa, wale waliomwamini Yesu Kristo tunashiriki ushindi alioupata msalabani. Maana yake ni kwamba kwa kuwa Yesu alishinda pale Kalvari na sisi tunashinda. Ndio maana Paulo anasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Si kama unafahamu wewe ni mshindi. Usipoijua hii siri ya kwamba wewe ni mshindi, kuna watu watakukalia kikao, watazungumza maneno ya kukuumiza, na wewe utakaa utaumia, utarudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu hajajua ya kwamba yale mateso ambayo Yesu aliyashiriki pale msalabani, tunashiriki pamoja naye kwa njia ya kifo chake. Haya mateso unayopitia, haya maumivu unayopitia, Yesu aliyapitia, na hivyo Yesu alishinda, na sisi tu washindi, tena tu washindi na zaidi ya kushinda. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Haijalishi dunia itabadilika kiasi gani, Mungu anatamani kuliona kanisa lake linasonga mbele, kanisa lake linashinda, kanisa lake haliko kwenye kulalamika na kunung'unika. Na kwa sababu ya kutojua thamani yake, leo tunaweza tukawa na Wakristo wanaweza wakakaa kikao kumsengenya Mkristo mwenzao, Kanisani tuna watu wa tabia za mwilini kama mdomo hakajaokoka, hawajui thamani ya kwao, hawaijui. Wangejua thamani walio nayo, leo kanisa lingekuwa watu wa kuombeana, leo kanisa lingekuwa watu wa kutiana nguvu, leo kanisa lingekuwa na watu wa kuimarishana. Lakini leo tuna kanisa la kuumizana kwa sababu hawajui thamani walionayo katika Kristo Yesu. Hiyo tu, hiyo tu. Tuna watu wanarudi nyuma, tungewahurumia na kuwarejesha, tungewaambia oh, karibuni. Lakini leo kanisa, shetani anajua mbinu, shetani anaijua kweli ya neno la Mungu, anajua hawa ni akina nani, wanapaswa wafanye nini, lakini badala yake, kwa sababu anajua, anatumia huo udhaifu wa kuwafanya watu wakae chini na kusengenyana. Sikiliza, haijalishi wapendwa wenzako watakusengenya, unahitaji kujua thamani yako, na swala la kuitambua thamani yako na nafasi yako ni lako binafsi, sio la mtu mwingine. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lazima kanisa litambue thamani yake, ile jamii iliyoko nje ijue ya kwamba hili kanisa limekombolewa, limeoshwa kwa damu ya Yesu. Jambo lingine sasa, sijui muda umeenda sana, sijui saa ngapi. Ngoja niendelee kidogo tu. Jambo lingine, wale ambao wamemwamini Yesu Kristo, hilo ndio jambo la muhimu na la msingi pia ni kwamba aliwafanya kuwa wafalme wa makuhani. Amekufanya kuwa mfalme wa makuhani. Sasa ngoja niseme kidogo, tunafahamu kazi ya makuhani, si ndio? Wa Agano la Kale, si ndio? Ilikuwa kwa ajili ya kuomba kwa ajili yao wenyewe, lakini pia ilikuwa ni kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya wengine, si ndio? Na kazi nyingine ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa sadaka. Bwana asifiwe sana. Na zilikuwepo sadaka za aina nyingi sana ambazo zote zilikuja kujumlishwa na kifo cha Yesu msalabani alivyofanyika sadaka. Bwana asifiwe. Alifanyika sadaka, kaondoa sadaka zote za dhambi, sadaka za kuteketezwa na za namna gani. Nitaka nikupe challenge ya asubuhi ya leo. Mara ngapi natumia muda kumwombea mpendwa mwenzangu? Mara ngapi? Mara nyingi sana, mara nyingi sana tunatumia muda kuwasengenya watu kuliko kuwaombea. Petro anaandika barua, yeye aliyekuwa sehemu ya mateso ya kuwatia moyo wenzake waliokuwa wanapita kwenye mateso na kuambia wawe wavumilivu, wawe wastahimilivu wakati wote wa mateso. Mara ngapi tumewambia wenzetu, mpendwa, jipe moyo? Mara ngapi tunafurahia juu ya watu wanapoanguka? Na mwandishi anasema Zekaria, usifurahi juu yangu wewe adui yangu, si ndio? Niangukapo leo nitafanyaje? Nitasimama tena. Yaani kuna watu wako kanisani kwa ajili ya kuangalia watu wanaishije na kutoka hapo na kutengeneza story. Oh, Mungu akusamehe sana kwa sababu hujajua thamani ulionayo. Unaona tunaenda kanisani kama Deruganda. Tunaimba AIC, umemaliza. No, we are more than conquerors. Sisi ni washindi zaidi ya kushinda, lakini sisi ni makuhani wa Ambayo Mungu ametupa, tusingenyanyua vinywa vyetu kuwasemea watu vibaya, tusingeinua vinywa vyetu kuwaumiza watu, tungetumia vinywa vyetu kutangaza mambo ya ufalme wa Mungu. Maana jambo la mwisho anasema, kwa sababu hiyo Yesu ametununua na kutufanya ufalme. Utaenda kusoma Ufunuo 1:6. Ametufanya ufalme. Jambo la mwisho, tunapaswa kuwaambia watu wengine matendo yake makuu na huruma za Mungu. Mara ngapi umetumia mdomo wako kuambia watu wengine matendo makuu ya Mungu? Na matendo makuu ya Mungu ni dhahiri. Ukiona watu wanapita kwenye majaribu wanashinda, hayo ni matendo makuu ya Mungu. Lakini pia kuwaonyesha vile ambavyo ulikuwa kwenye dhambi, vile ambavyo haukustahili, Yesu Kristo amekustahilisha, na kwa sababu hiyo anaweza kuwastahilisha hata na wengine ambao wako katika hali hiyo. Tuna watu wengi sana wako wamepotea. Tumewahi kutoa ushuhuda kwa ajili yao juu ya matendo makuu ya Mungu. Naomba unisomee kitabu cha Mwanzo Kutoka sura ya 9, 19 mstari wa 4 na wa 6. Tuone makuhani hao wanaambiwa nini. 19:4. Kitabu cha Kutoka.
Kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri
Mnaona jinsi nilivyofanya matendo makuu, anawaambia Waisraeli, taifa lake. Unajua Mungu aliwafanyia muujiza mkuu. Bahati mbaya sana watu wa Mungu hawajui muujiza ambao anafanya Mungu katika maisha yetu kila siku. Ni Mungu wa miujiza. Ni Mungu wa muujiza. Anatenda hata leo kwako, anatenda hata amani ulionayo ni muujiza mkuu ambao Mungu amekufanyia. Ile furaha ya Bwana ulionayo ni muujiza mkuu. Unapita kwenye majaribu, lakini una furaha ya Bwana. Huo ni muujiza.
Na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
Unaweza kukomea, mtakuwa tunu kwangu. Nataka nikupatie challenge ya asubuhi ya leo. Mungu anapokutazama anaona tunu kwake. Asubuhi ya leo Mungu anaponitazama anaona mimi ni tunu kwake. Anavyokutazama anaona wewe ni tunu kwake. Hilo usinijibu, wewe jiulize swali halafu utafakari. Bwana asifiwe sana. Mungu anapokutazama anaona tunu kwake. Naomba tusimame. Ninasikia ndani yangu kama unapita kwenye changamoto yoyote, hebu sogea mbele tuombe. Unajua kuna changamoto yoyote unayopitia kwenye maisha yako. Mbali. Changamoto inaweza ikawa huna kazi, unahitaji kupata kazi. Alafu inamisha uso wako tunapokwenda kuomba. Yesu anajua mateso unayopitia. Yuko pale kwa ajili yako, alikufa msalabani, alipitia hayo mateso. La Yuda. Wewe ni Jehova Rafa, Mungu mponyaji. Wewe ni Jehova Nisi, ni bendera ya ushindi wetu. Watoto wako, watumishi wako wanapita katika changamoto mbalimbali. Wengine ni changamoto za ugonjwa, wengine ni changamoto za uchumi, Wengine ni maumivu ndani ya mioyo yao kwa sababu wameumizwa na watu wengine. Asubuhi ya leo tumesikia juu ya upendo wako, tumejua juu ya thamani uliotupa e Bwana ya leo. Ninaomba e Bwana asubuhi ya leo watendee, kwa sababu wewe ni Mungu wa miujiza, wewe ni Mungu unayetupa kushinda na zaidi ya kushinda. Haijalishi tumefika mahali tukakata tamaa kiasi gani, wakasema haiwezekani, tunajua kwako Bwana inawezekana. Ninaomba e Bwana watie nguvu, ninaomba e Bwana waimarishe katika jina la Yesu. Inawezekana wanapita maumivu ambayo yanasababishwa na upendo wao. Bwana Yesu, ingilia kati, wasaidie, warehemu katika jina la Yesu. Mungu, ninakushukuru kwa sababu huruma yako. Amen. Mungu awabariki sana, mnaweza kurudi.